Leo kuna baraka za Mungu zinashuka hapo ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 22 tunaanzia mstari wa kwanza. Kichwa cha habari: Mungu utamani moyo wenye utayari.
Yes.
Mungu utamani moyo wenye utayari.
Amen.
Kichwa cha habari: Mungu utamani kumbariki au kumponya mtu mwenye moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba kabla tujaenda kujifunza zaidi, twende kwanza tukasome Biblia. Mwanzo 22 tunaanzia mstari wa kwanza pale. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu,
Yes. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, tulia kwanza.
akamwambia, ewe Ibrahimu.
Kabla ya yote tunakuja kusikia neno kwamba Mungu ana uwezo wa kumjaribu mwanadamu.
Amen.
Biblia inasema Mungu alimjaribu Ibrahim. Wangapi hapa tumejaribiwa na Mungu?
Yes.
Mungu ana uwezo wa kukujaribu kwa sababu yeye anatamani kujua kama unamwamini yeye au humwamini yeye.
Amen. Yes. Amen.
Mungu utamani moyo wenye utayari. Na ndio maana cha kwanza Mungu alimjaribu Ibrahim.
Amen.
Anamjaribu kwa lipi?
Anasema, ewe Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Yes. Ibrahim naye akasema, mimi hapa.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka. Sikiliza, Mungu anamwambia umchukue mwanao wa pekee Isaka.
Amen. Yes.
Tambua Mungu anapima moyo wa Ibrahim.
Amen.
Mungu anaangalia moyo wa Ibrahim. Mungu anatamani kutikisa moyo wa Ibrahim ili aangalie, je, namna gani huyu ananiamini mimi? Namna gani ananitegemea mimi?
Amen.
Namna gani amejiwekeza kwangu?
Oh yes.
Akasema umchukue mwanao wa pekee.
Amen.
Maana yake kipenzi cha moyo wako. Sema kipenzi cha moyo wako. Mwambie jirani, kipenzi cha moyo wangu. Sasa inategemea kipenzi cha moyo wako ni kipi? Mume wako, mke wako, au mtoto wako, au mama yako. Lakini Mungu anasema mwanao wa pekee. Dada, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo.
Yes. Akasema umchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima. Sikiliza sasa. Angalia, Mungu ameona Ibrahim ametoa sadaka zote, lakini akasema japo kutoa sadaka zake, nataka nione kwamba je, anapotoa sadaka bado ana uwezo wa kutoa chochote ninachokitaka. Halo. Tikisa jirani, mwambie jirani, unaelewa? Mwambie utapokea magari, majumba, lakini kwanza tunataka tujue kama moyo wako kuna Mungu ndani au mganga. Haleluya. Asisikiliza, Mungu akajaribu moyo wa Ibrahim.
Amen.
Alipojaribu moyo wa Ibrahim, Ibrahim sasa anasemaje? Biblia inasemaje hapo?
Ibrahimu akasema,
Ibrahim akasema,
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachaja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza.
Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Baba baya alipoambiwa,
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale mbali.
siku ya tatu akainua macho yake akapaona mahali pale, akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
na punda na mimi
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja.
Ibrahim akazitoa kuni, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema,
Rudia tena.
Anasema Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa Mwanangu.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, Angalia anaenda kutolewa sadaka.
mwana kondoo?
Akauliza kwamba je, sawa tumebeba hizi kuni, desturi yako tunapoenda kutoa sadaka huwa tunabeba na kondoo.
Yes. Amen.
Iweje tumebeba kuni, tuna kisu, tuna maandalio yote ya sadaka. Je, huyo anayetolewa sadaka mwana kondoo yuko wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukija kuangalia moyo wa Ibrahim wakati huu ulikuwa umeamini ya kwamba yeye aliyempa pia ana uwezo wa kuchukua.
Amen.
Ibrahim alichoamini kama yeye aliyempa huyo mtoto kwa ahadi, basi akili yake ikaamini kwamba pia ana uwezo wa kumrudishia.
Yes. Oh yes.
Lakini Ibrahim kwa akili za haraka haraka haikuwa rahisi kumwelewa Mungu.
Amen.
Lakini ilichukua muda Ibrahim akamwelewa Mungu. Haikupita muda mrefu Ibrahim akamwelewa Mungu. Na alipomwelewa Mungu ikabidi afanye kama Mungu anavyotaka. Hapa ndipo unapokuja kujua mioyo ya warokole wengi sana.
Yes.
Mioyo ya watu wengi leo duniani, wanadamu wamekuwa tayari, mioyo yao ni mepesi kupokea.
Amen.
Mioyo yao ni mepesi kupokea. Mungu anapokupa baraka, anapokupa majibu, anapokupa afya, anapokutendea mema, anapokutendea miujiza, siku Mungu anaposema ninataka kitu fulani, ndipo watu cha kwanza huwa wanahama makanisa.
Yes. Amen.
Ndipo siku watu utakuta wanaanza kuhama makanisa, utasikia kanisa hili lina michango. Kumbe wakati Mungu ameona umebarikiwa, yawezekana Mungu akazungumza na ndoto, kupitia ndoto, maisha, kupitia ndoto akasema kitu fulani ya kwamba natamani unitolee kitu fulani. Sikiliza, kuna muda Mungu anaweza kaongea kitu ambacho kigumu kuliko vitu vyote. Mungu anaweza kuzungumza kitu ambacho huwezi kukitarajia. Mungu anaweza kuzungumza matajiri, sikiliza, nataka gari lako unalipenda peleke mtumishi fulani. Lakini sasa kirahisi rahisi huwezi kufanya, ila kwa sababu ukitambua ya kwamba hicho alichokupa. Halo. Sasa sio wengine wanaweza kusema kwamba mimi Bwana Yesu nataka huyu anipe sadaka ya mume wake. Mtumishi mmoja akasema, alikuwa ni tuseme ni pepo, haleluya. Alikuwa mwanamke. Akasema toa sadaka unayopenda kama mume wako. Kwa kweli namshukuru Mungu, Magufuli alibidi aingilie kati yule mtumishi. Kwa sababu wewe hivi kweli jamani, kweli sadaka ya mume au mke kweli? Mwambie jirani unaweza. Sasa kuna siku hizi dunia imebadilika. Dunia siku hizi imebadilika. Mungu anachozungumzia sadaka ambayo sio wanadamu tunayoichukulia. Hapo ukiangalia Mungu alikuwa anataka aone uthubutu wa moyo wa Ibrahim. Leo Mungu anataka kuangalia uthubutu wa watoto wa mahali hapa na HVT. Mungu anatamani kuona uthubutu wa moyo wako. Je, uko tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu? Asilimia kubwa ya wanadamu anapoambiwa kujitoa kwa ajili ya Mungu, yeye anachoamini kutoa hela tu. Pesa haiwezi kulipa thamani ya Mungu. Mungu alichotaka kupima moyo wa Ibrahim ili ajue kama yeye sadaka ya pesa si kitu wala kondoo si kitu, ila anachotaka moyo wa mwanadamu. Ibrahim kwa akili za kibinadamu, wengi tulijua alitoa sadaka mwana kondoo. Wakati Isaka anauliza baba, tusawa tunaenda kule, tumezoea tunakamata kondoo mzizini, tunaenda naye kumtoa kwa sadaka. Je, huko tunaenda na nini? Mbona tuko nje tunaenda, lakini hatuna sadaka yote mkononi? Ni sawa sawa tuitishe hapa, si ndio eh? Kwamba Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya kutoa sadaka. Alafu wewe mtoto wako lazima atauliza, mama, mbona hujanipa sadaka mimi? Mtumishi alisema Jumapili leo ya sadaka. Kumbe wewe umeshazungumzwa na Mungu ameshazungumza. Yawezekana sadaka yako iwe hata nyumba yako itoe kanisa.
Lakini hakuna anayekuelewa ila isipokuwa Mungu huzungumza na mtu.
Yes.
Sikiliza. Mungu hakuzungumza na Adamu pamoja na Sara. Mungu alizungumza na Ibrahim pamoja na Sara. Mungu alizungumza na Ibrahim peke yake.
Yes.
Kwa sababu Mungu akizungumza na wawili lazima patokee mpishano. Mungu huangalia akili iliyokomaa ili apate kuzungumza nao.
Yes. Amen.
Leo Mungu anaangalia mtu mwenye akili iliyokomaa ili apate kumbariki.
Amen.
Mwambie jirani, akili yako imekomaa? Imekomaa au bado mbichi? Imejaa maji. Haleluya. Sikiliza. Endelea pale, Biblia inasemaje?
Mstari wa 7 anasema, Isaka akasema,
Mstari wa 7 anasema. Kitabu gani hicho?
Mwanzo 22 mstari.
Mwanzo 22, mstari wa 7, tuendelee. Anasema.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo tayari, lakini yuko wapi mwanakondoo anatakiwa atoe sadaka hapa?
kwa sadaka ya kuteketezwa?
Ya kuteketeza.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo. Kwa hiyo sadaka, sikiliza.
Amen.
Haikuwa rahisi. Anayetolewa sadaka angeambiwa wewe ndio unaenda kutolewa sadaka.
Amen.
Isaka asingekubali. Asingekubali kwa sababu angesema sasa wewe baba umepitiliza kuongea na Mungu.
Amen.
Haiwezekani sasa Mungu ametusukuma tumetoa sadaka, haiwezekana kwenye zizi zimebaki mbuzi chache. Leo mpaka mimi. Haikuwa rahisi.
Amen.
Mungu alishajua pia moyo wa mama wa mtoto. Alishajua moyo wa Sara ya kwamba ndio hicho hicho mtoto chake, alafu Mungu asema unitolee. Sara na hisi angekageuka kabisa, angesema haiwezekani.
Amen.
Hello. Leo Mungu amesema na wengi sana juu ya maisha yao kwa habari ya kujitoa kwa Mungu. Mungu amezungumza. Leo Mungu anaweza kumsukuma mtu. Umeona pale kanisani pana kasoro 1 2 3. Chukua shilingi 10,000 tu. Hiyo 10,000 mtu anasema hapana, hii sio pepo, hii ni roho ya kipepo kabisa hii. Kuna baraka nyingine unaweza ukajisuilia kwa kitu kidogo, kidogo sana. Sio kwamba Mungu gharama aliyoitumia mpaka Isaka amepatikana, ila rahisi amchukue tena Isaka.
Amen.
Haikuwa rahisi.
Yes.
Ila alichokuwa anataka, alikuwa anataka aone, je, moyo wa Ibrahimu japo ameniamini, amenitolea sadaka, je, yuko tayari kwa lolote kwa ajili yangu?
Amen.
Mungu leo waangalia wanadamu na kujua kwamba je, wako tayari kwa lolote, kwa chochote, saa yoyote.
Amen.
Halo, mwambie jirani, upo tayari kwa ajili ya chochote? Kwa ajili ya Mungu. Sikiliza.
Yes.
Tuendelee pale kwenye Biblia. Leo niko huko.
Mstari wa 8 anasema, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
Anasema Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Wakaendelea wote wali pamoja. Yes.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Yes. Yes. Akamfunga Isaka mwanae
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
juu ya madhabahu.
Ibrahimu akanyosha mkono wake.
Ibrahim akanyosha mkono wake, sikiliza. Isaka ikabidi atulie. Ibrahim haikuwa rahisi.
Yes.
Sadaka aliyoitoa ilikuwa ni ya maumivu ya moyo. Alikuwa yaani tayari kashaiweka sadaka.
Yes.
Leo kuna watu makanisani.
Amen.
Mwambie jirani ni wewe.
Ni wewe.
Sio la kwangu, la kwako. Mwambie jirani la kwako hilo. Kuna watu ni wepesi, hili sio langu hili. Leo nazungumza na kila mtu.
Amen.
Leo hii kanisani Mungu anawapima watu kwa kitu kidogo.
Amen.
Anawapima moyo. Leo duniani ukiangalia asilimia kubwa makanisani, watu wanapima mzani, yani wanajipima, wanajilinganisha na Mungu. Sikiliza, hakuna mtu ambaye anayeweza kulipia pumzi unayopumua kwa wiki. Hajatokea mwanadamu ambaye mwenye uwezo wa kulipia pumzi ya wiki.
Ambaye atamshawishi Mungu alipie pumzi ya wiki nzima kwa pesa, haijatokea. Halo. Lakini sisi wanadamu tunaishi kwa neema. Usitegemee kwamba tunaishi kwa kutoa sadaka, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sana sana umetoa sadaka nyingi labda katikati ya wiki mpaka Jumapili ni 2000 tu.
Amen.
Haya, niambie sasa, watokee watu wenye hela kununua pumzi wao wanatokea wapi? Haya, umekusanya Jumanne hata 500, Jumatano nami nimetoa 500. Unajua mimi natoa sadaka siku hizi kanisani. Sikiliza. Hata kama utoe milioni 1, wakitokea watu wa kulipia pumzi wewe hupendi. Maana kuna watu wana hela lakini wako vitandani majira haya. Kuna watu wana pesa lakini wanasianga, wanasikia tu, yani wengine wako magerezani hawana hata uhuru wa kuzitumia. Sikiliza. Sadaka ya pesa, sadaka ya chochote haifai kitu mbele za Mungu isipokuwa sadaka ya moyo wako.
Yes. Amen.
Sikiliza. Mungu angeangalia sadaka za kondoo.
Yes. Amen.
Ibrahim alishachinja kondoo nyingi sana.
Amen.
Ibrahim hawezi kwenda mbele za Mungu bila sadaka.
Amen.
Ibrahim hawezi kuongea na Mungu bila sadaka.
Yes.
Leo hii watu tunachukulia maombi ni kawaida tu, tunaenda tu. Mungu, mimi ndo mwanao, ndo kiumbe chako. Mimi Mungu ni kiumbe tu kimoja, nimekuja kwako sina kitu Baba.
Yes.
Wakati huo mfukoni una kaela kama shilingi 200.
Yes.
Mungu aangalii uwe nacho kikubwa. Ila Mungu anaangalia, je, uko tayari kumtolea ulicho nacho?
Yes. Amen.
Tusidanganyane kwa nyimbo ya toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho Mungu atakubariki. Sikiliza. Wewe toa ndugu, toa ndugu, mfukoni una shilingi 10,000, unamtolea Mungu 200, alafu eti ndio Mungu atakubariki. Mungu yupi huyo? Halo?
Amen.
Mungu yupi anakubariki?
Amen.
Kabisa ni toa ndugu, ulicho nacho, wewe ulicho nacho. Yaani tunamdanganya mpaka Mungu leo.
Amen.
Makanisa tunamsiaki Mungu.
Yes.
Wanadamu tunamkashifu Mungu. Yaani Mungu amekupa karibu 10, wana mbegeti eti walokole nao wameanza eti namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia. Kweli Mungu amekupa kwa wiki shilingi 200. Mungu amekupa kwa wiki shilingi 1000. Tuache nyimbo ambazo unajiingiza kwenye laana.
Amen.
Na mtolea Mungu kwa furaha. Uko tayari ukale kuku.
Yes.
Umeiweka ndani, unapeleka 200 kanisani. Kwa Mungu ale matembele ya fungu moja, wewe ukale kuku.
Yes.
Yesu aliposema na alikuwa na njaa hamkunipa chakula.
Yes. Amen.
Sio kwamba Yesu alikuwa na njaa yeye kama yeye, bali Yesu anaishi leo kupitia watumishi wake.
Ndio. Amen. Amen.
Unaweza hujui mtumishi wa watu amekaa hapa anapiga maombi hapa, kumbe ajue hata narudia na mazimu hana hata nauli.
Amen. Yes.
Ajue narudi nyumbani kwake vipi, hana hata nauli.
Amen.
Alafu wewe 200 namtolea Bwana. Oh, kwa furaha. Kigelegele cha wapi hicho? Ni heri ukakaa chini. Yuko mtu amesema Mungu, hii 400 nitaenda kununua unga.
Amen.
Sina unga ila 100 na kutolea.
Yes.
Huyo mtu atabarikiwa tena sana zaidi ya tatu.
Amen. Oh, yes. Amen.
Lakini wewe unaiacha 10,000 unaitoa 500 eti namtolea Mungu kweli kwa furaha kabisa kabisa.
Amen. Yes.
Hiyo 10,000 mpiga mahesabu, yani nikale nyama kilo moja. Mungu akachukua 500, kadagaa 300 na fungu la nani 200.
Yes. Amen.
Kwa Mungu ale misumari na kwa jina la Baba. Alafu wewe ule nyama.
Amen.
Sikiliza. Hebu fika mahali tafakari. Kwa nini Yesu aliposema kwamba nalikuwa na njaa hamkunipa chakula.
Yes.
Nalikuwa mtupu hamkunivika.
Yes.
Kwani Yesu alikuja lini kuomba?
Amen.
Alikuja lini kuomba chakula? Ila unayemwona mbele yako, matajiri unayemwona mbele yako, tumaini unayemwona mbele yako, au ima unayemwona mbele yako, tambua saa hiyo Mungu yuko ndani yake, anaongea na maisha yako.
Yes. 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 Amen.
Tumepewa kusimama kama mawakala wa Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi kuna time najiuliza, nikitenda dhambi Mungu anawezaje kukaa ndani yangu?
Amen.
Kama wanadamu ni sehemu ya wakala wa Mungu.
Yes.
Huwa natoa mifano.
Kila siku.
Amen.
Kama mtu ambaye anaishi balozi wa Tanzania aishi pale Kenya, alafu yule balozi awe jambazi, mwizi, tapeli, yule balozi anamharibia CV rais wa Tanzania.
Amen. Amen.
Rais wa Tanzania lazima aogope kwenda kufikia pale, kwa sababu balozi wake ana CV mbaya, mpaka yule rais atachafuliwa.
Yes. Amen.
Atakachofanya atamwacha apambane na hali yake, hata akipata shida hawezi kumpata.
Yes. Amen.
Ndivyo ilivyo maisha ya watumishi wa Mungu.
Yes.
Ukiwa mtu wa kujichafua, Mungu hawezi kukaa ndani yako.
Amen.
Mungu amesema kae ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Oh yes.
Mungu anawezaje kukaa ndani yako kama ndani yako yenyewe makorokoro kibao?
Amen.
Leo hii tumekuwa wote ni wewe kumpa madamu zako kuchanja chale sawa tu. Tangu lini uponyaji unakuja kwenye viwembe?
Amen.
Wewe maviwembe na nani kama unapona kwa kuchanja maviwembe?
Amen.
Si uje ulete masikio kukata masikio vizuri kabisa.
Amen.
Nani kasema? Yaani eti kupona na wewe mwanamke kabisa anadeti kwenye matiti tuchanje na wewe unaenda kabisa eti napona. Mwambie jirani wewe vipi? Mwambie vipi jirani? Sikiliza.
Amen.
Asilimia kubwa ya dunia hatupati kufanikiwa, hatupati kuinuliwa kwa sababu watu tumekuwa na maisha ya kuigiza.
Yes. Ndio. Sio baba. Oh yes. Amen.
Wanadamu tunaigiza.
Amen.
Yaani ni bora hata mvuta bangi anaogopa hata kuingia kanisani.
Amen.
Anasema mimi akiingia mbele na ingia kanisani. Kuliko watu ambao wanajifanya ni watu wa Mungu, wenye dini.
Ndio. Ndio.
Dunia leo mtu kuvaa hijabu na kwenda kujiuza ni kawaida.
Yes.
Analivaa lile kuingia msikitini, akitoka kaingia zake huko.
Amen.
Kuvaa suti yake safi kanisani kawaida, lakini akitoka tu ya tayari kwenye magesi huko.
Oh yes.
Sikiliza.
Amen.
Dunia leo, Mungu siku ya mwisho,
Yes. Amen.
Mungu aangalii maelfu mangapi ataenda kusema.
Yes.
Ila Mungu alichozungumza na mimi, akaangalia watu wachache walioshinda dhambi duniani.
Amen. Yes.
Mungu aangalii maelfu ya watu wakienda kushinda, ila anachoangalia watu wachache wenye akili ambao watainama na kuinuka mbele zake.
Sema baba. Amen. Oh yes. Amen.
Sikiliza, leo tunaingia kwenye maombi.
Yeah. Yes.
Maombi tunayoomba sasa ni maombi ambayo ya kusafisha maisha yako.
Oh yes.
Huwezi kumpiga shetani wakati shetani ndio baba wa uovu.
Amen. Amen.
Kanisani tunampiga shetani, alafu kesho naenda kupiga ramli.
Yes. Amen.
Kinachokutokea, yaani ukienda kule jana ulinipiga, wanakuchanja kwa hasira.
Yes. Sema baba. Amen. Yes.
Wewe leo umefyeka na fyeka.
Yes.
Wewe kesho unaenda na wewe huko tena mfunulia kuchanja na kiwembe na kufyeka na kiwembe.
Amen. Yes.
Sikiliza.
Yeah.
Uje kutana na mganga anayechanja, hana hata huruma na kwa cha cha cha. Yaani anachanjaga, kuna mwingine mchanjaji, mwingine mpaka dawa cha cha cha.
Amen.
Dawa tangu lini naingizwa na viwembe?
Yes.
Leo hii wamama wengi wamelala na waganga kwa sababu ya kuaminishwa wakifanya hivyo watafanikiwa, wakifanya hivyo watazaa, wakifanya hivyo biashara zao zitakaa sawa.
Amen. Yes. Yes. Oh yes.
Imeandikwa wapi?
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Yesu wangu mimi hakupi dawa, hakupi chochote.
Yes. Yes.
Ila tu nikikutamkia baraka unaenda kufanikiwa.
Oh yes. Amen. Amen.
Nikikutamkia baraka unaenda kufanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani umeelewa? Umeelewa? Mungu anachotamani mioyo yetu. Mungu anachotamani akili zetu. Akili zetu zimekomaa. Akili zetu zinaelewa. Mungu hapendi kuona wanadamu leo huko huko kwa toboa toboa, kesho msikitini, kesho kutwa kwa Kigagula, kesho kutwa huko kanisani.
Amen. Yes.
Yaani hakuelewi.
Amen.
Hakuelewi.
Yes.
Tena mtu mwingine, yaani mimi familia yetu wote wana dini vizuri kabisa. Mbona unaenda kupiga ramli?
Amen. Amen.
Kama ukoo wenu ni wana dini, watu walioshika dini, watu wa Mungu, kwa nini unaenda kwa waganga?
Yes. Sema baba.
Waganga wanawapotezea maisha. Akupi kitu ili urudi nacho, anakupa kitu ili uwe mtumwa kwenye maisha yako. Wale wasikilizaji kwa waganga, najua mpo, mtanisamehe sana, ila nakutengeneza ili upone.
Tena siwaombi msamaha, ila nawasema ili mpone.
Amen.
Upande huu vipi? Unaelewa waganga nini? Piga makofi.
Amen. Yes.
Simama juu hapo ulipo. Sema Bwana Yesu, saa hii.
Bwana Yesu.